Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Felista Nyaluke. Karibu tena kwenye kipindi hiki, karibu tena kusikiliza neno la Mungu. Leo tutaenda kuangalia kwa habari ya somo ambalo linahusiana na kwamba umepotea na unajua. Hilo ni somo ambalo tutaenda kuliongelea. Ili somo kwa namna ya kawaida au kwa hali tu, watu wengi wamepotea, watu wengi wako kwenye mashimo, watu wengi wako kwenye magereza, watu wengi wako kwenye hali za uharibifu, wanatembea, lakini ukiwaangalia kwa hali zao za maisha tu ya nje, unahisi kabisa wako fine, unahisi kabisa ni wazima, ni wana afya zao tele, lakini kiuhalisia ni watu ambao wanatembea wako kwenye magereza, watu ambao wako kwenye mashimo, watu ambao wako kwenye vifungo mbalimbali, wametekwa, fahamu zao zimeibiwa, kwa mtu anafanya mambo ambayo hayampasi kufanya. Mtu unamwona huyu mtu ni kamalaya, unakaona kama mtu aka ni kazinzi, kaasherati, yani ni kakijana, lakini kanavochakaza tu binti tu watu huko, unamwona ni kijana lakini anavolewa, unamwona sijui ni mbaba anavolewa, unamwona ni mama lakini anavoenda kuhangaika na ume wengine huko wa watu yani wengi, unamwona ni mtoto wako lakini maisha yake anavoishi ni tofauti na vile ulivyomlea. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanatembea lakini wako hai kihali ya kimwili, lakini kiroho ni mifupa mikavu. Kiroho watu wanatembea wameshakufa. Kiroho watu wanatembea ni kwamba wamefichwa, wameibiwa, na hakuna hata mmoja anayesema rudisha. Hakuna hata mmoja anayepiga kelele juu ya watu waliopotea. Hakuna hata mmoja anayelia anapaza sauti yake kuomba kwa ajili ya watu ambao wamepotea. Na muda mwingine na we mwenyewe mtu ambaye umepotea, unajua kabisa umepotea. Unajua kabisa huyu sio mimi halisia, huyu sio mimi kabisa, huyu mbona sio mimi kabisa. Unajua kabisa nafsini mwako, unajua yani yule mtu wako wa miaka 5 iliyopita na wewe uliyepo saizi unajijua kabisa sio wewe. Yule mtu ambaye wewe hapo sasa wa mwaka mmoja uliopita na wewe hapo wa sasa, unajua kabisa ni vitu viwili tofauti. Yani umepotea, ndio maana unaishi maisha ya ukiwa, unaishi maisha yani ya kuwa na simanzi, yani kila muda unafikiria kufa kufa tu. Yani unafikiria kufa kufa tu. Ndio maana watu wengine bwana tutafute tu hela, yani siku hizi vifo tu viko nje nje, lakini kumbe watu wameibiwa. Yani watu wameibiwa, wako kwenye magereza, wako kwenye mashimo. Tunaenda kuangalia kwenye kitabu cha Isaya, Isaya ile sura 42, neno la Bwana linasema katika mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wala hapana asemaye rudisha. Kwa anasema ni watu walioibiwa, watu waliotekwa, fahamu zao zimetekwa, mawazo yao yametekwa. Ndio maana mtu anafikiria mambo ya kijinga tu, watu wanafikiria mambo ya uaji, watu wanafikiria mambo yani mambo mabaya, mambo ya dhambi ambazo ni za kupindukia. Na kwa sababu gani? Ni kwa sababu wameibwa. Na kama wameibwa, kwa kuna namna tu ile wanafanya dhambi. Kuna muda watu wanasema labda mtu anajifanyisha, lakini kumbe hapana, yule mtu hajifanyishi ila ameibiwa. Na wewe mtu kabisa unajua kabisa umeibiwa, unajua kabisa umepotea, unajitafuta, yani unajitafuta, unajitafuta, unatamani ujipate, lakini ndio hivyo unavo, yani unaweza ukatafuta hivi, unatafuta hata furaha, unakosa hata na amani, unakutafuta furaha kwenye vitu. Ndio maana mtu mwingine anaweza kaa anatafuta furaha kwa ajili ya kuwa womanizer, mwingine tu hivyo atembee tu na wanawake kila kona, anahisi labda ndio furaha yake itapatikana. Ndio maana unakuta mimi style yangu ni wadada tu, mimi style yangu sijui ni uzinzi tu, kwa vitu kama hivyo. Mwingine style yake ni pombe. Hiyo yote sio kwamba anatafuta nini, anaitafuta ile amani, anajitafuta, ndio anaishia kujitafutia kwenye mapombe, anaishia kujitafutia kwenye uzinzi, anaishia kujitafutia kwenye mambo ambayo ni haeleweki. Na siku hizi vijana wengine wanabeti na kubeti, wanahisi labda ni hali tu entertainment. No, ni kwamba wameibiwa, wako kwenye mashimo, kwa wenyewe wanatumiwa kutafuta hela kwa ajili ya kuwaingizia hela watu wengine. Yani ya duniani inachekesha, yani mambo ambayo yanatokea yanachekesha, lakini ndio hivyo, ni kwamba watu wako kwenye magereza, watu wako kwenye mashimo, yani wameibiwa, hakuna tumaini, hakuna furaha. Ndio maana mtu anajaribisha hiki, anaona hapana, akimletei furaha, atajaribisha angalie hiki, anaona akimletei furaha. Ni kwamba yule mtu anatafuta mahali ambapo pana furaha. Ndio maana hata adui sasa akijua kabisa hao watu ndio nimewaiba, Na hawana fahamu, hawana kumbukumbu, anazidi kuwaletea na vitu vingine ambavyo watu wanaviita entertainments. Haya mambo ya kujifurahisha, mambo ya burudani, analeta sijui nini nini, mipira hii, analeta sijui mambo ya miziki, mambo ya mamuvi ya kidunia haya, analeta sijui yani kila kitu unakuta mtu anaangalia mamuvi we, mtu anasikiliza manyimbo ya mabongo flava, manyimbo ya manyimbo ambayo hayamuingizi chochote katika ufahamu wake, zaidi zaidi ndo anazidi kuutoa ufahamu wake. Yani fikiria, ameiba ufahamu tena bado anazidi kukuongeza kukuibia ufahamu tena. Ndio maana ukuta unasikiliza saizi, yani unasikiliza saizi uzinzi sijui umefanyaje, baadaye tena unasikiliza bora pombe, baadaye unasikiliza sijui nipande juu ya meza. Ni kwa sababu ameiba ufahamu wako. Kwa hiyo anazidi kukuongeza tu madude ambayo hayana fahamu ili akuongezee, yani kwamba ndo anakucontrol vile, sasa bwana wakati anakuambia sasa huu ndo wakati wa kuburudika, wa kusherehekea, hebu nenda huko kabaa sijui, au nenda sijui kazini sehemu fulani, au nenda sijui kadange kwa mtu fulani, au nenda sijui kafanya hivi na hivi. Kumbe yeye anakuletea ile hali, na dunia imeona kama ni vitu vya kawaida tu, ndo anaona ndo utandawazi, lakini wakijua kwamba ndo jinsi wanavyozidi kuvikumbatia hivyo vitu, ndo jinsi wanavyozidi kutolewa fahamu zao, kuibiwa fahamu zao. Haleluya. Watu wanaibiwa fahamu zao kinamna hiyo. Watu wametekwa huko kwenye magereza. Kwa sasa watu wanatembea na magereza yao, watu wanatembea na vifungo vyao, wanahitaji kutoka lakini wanashindwa. Na hapana anayesema rudisha, na hapana anayesema kwamba Bwana tunamwomba Mungu, Bwana juu ya watu hao tunaomba Bwana urejeshe. Hakuna, maana kila mtu yuko busy na dunia, kila mtu anaangalia maisha yake, kila mtu anaangalia matatizo yake. Kwa tumefikia, tunaishi kwenye dunia ambayo yani ni tunamfanya Mungu kila siku anatamani atutoe, lakini bado si wenyewe tu bado yani tunang'ang'ania kuwa kwenye magereza. Na bado kuna watu ambao wako nje ya magereza. Kuna wale unakuta kuna watu ambao wako nje ya magereza. I mean, unakuta labda sio mzinzi au sio mdangaji au labda hivyo. Yani ni kabinti tu labda tu kazuri, kanaishi maisha yake, wazazi wake wamekalia vizuri, au ni kakijana tu kazuri, wazazi wamekalia vizuri, lakini kakishaondoka kwenye yani kanaona wale watu ambao wameshaharibikiwa kwa wanaotembea wanavaa milegezo, wanaotembea wamevaa visuruali vimewabana, wanatembea wamevaa vinguo vya uchi, wametembea wanavaa sijui matiti yako waziwazi hivyo, wanahisi labda ndio wenyewe kule wanaona bata, wakitembea wakiona watu wamekaa mle baa kwenye mahoteli makubwa wamepiga na mapicha, wanaona wale ndio wanakula bata sana, lakini hawajajua kwamba wale watu ndio ambao wako kwenye vifungo kuliko namna. Sasa yani ni mtu ambaye unatamani unaishi, unatamani na yale maisha ambao wanakaa kwenye mahoteli, wanakaa leo guest nzuri, kesho guest, kumbe hujui kumbe guest kule wameenda kufanya nini. Na wewe unatamani ukapige picha pale pale. Mwenzako amepiga picha pale guest, lakini huko anachoenda kufanya wewe uelewi. Wameenda huko uelewi. Lakini ni maumivu makubwa ambao wanayapata ya kuishi yale maisha. Wanapata maumivu makubwa, wako kwenye mashimo, na sio kwamba wanapenda kuishi vile, hawapendi, ndo wanajifariji tu kwa kuonekana ile kihalisia, tuone kabisa wana enjoy maisha yao ni mazuri, lakini kiuhalisia wametekwa. Hasa ndo unamkuta na mtu mwingine anaona kabisa yale maisha ndo mazuri, lakini hajajua maisha mazuri ni ya kumfuata Yesu Kristo tu. Maisha mazuri ni ya kumtumikia Mungu tu. Hakuna furaha, hakuna tumaini, hakuna amani magerezani, hakuna furaha kwenye mashimo, hakuna furaha kwenye makaburi, hakuna furaha kwenye mapango, hakuna furaha kwenye kifo. Mtu anayetembea na kifo hana furaha. Ndio maana anaweza kaa anatafuta furaha, onekane ana furaha, kumbe hana furaha. Nafsi yake ishaibiwa, nafsi yake ishatekwa. Huyo mtu hana furaha. Wasikwambia wakakudanganya wakakwambia sisi tuna furaha. Wasikwambia wakakudanganya kwamba njoo huku tu Bwana uwe pamoja na sisi, au fanya na hivi tafuta na Bwana danga, au fanya na hivi kuwa mchawi sijui, au fanya na hivi biashara zako ziende, nenda huko kwa waganga. Lakini hujajua maumivu wanayoyapitia usiku. Wengine wanalala hadi kwenye mapipa, wengine wanalala chooni, wengine wanalala makaburini. Yani wanapitia ni mateso makali, lakini kuliko na furaha, kuliko na tumaini ni kwa Yesu tu peke yake. Lakini sasa wewe ambaye umepotea na unajua kabisa njia zako zilikopo ni mbaya, njia zako ni mbaya, na unaelewa si wewe ndio unapenda, unajua kabisa haupendi. Kuna muda mwingine unahisi kama mnaishi yani ni watu wawili mnaishi ndani yako. Yani unaona kuna huyo wewe ambaye unaitwa John, kuna wewe huyo ambaye unaitwa Rehema, kuna wewe huyo unaitwa sijui Karen, kuna wewe huyo unaitwa Aileen, lakini kuna mtu mwingine behind. Kuna Aileen mwingine ambaye ni kinyume chako. Aileen huyo ambaye anafanya mambo mabaya. Aileen huyo ambaye leo atajikuta amesema mimi sitaki uzinzi, kesho anajikuta amelala tu kwa Alphaxide. Aileen huyo ambaye anasema mimi nimetaka kuokoka saizi, lakini huyo Aileen atajikuta kesho yuko sijui kidimbwi. Huyo huyo, yani unajikuta ndio ni watu wawili wanaoishi. Alafu baada hapo ukishafanya matukio unajikuta unajutia nafsi yako. Lakini utajijutia nafsi yako alafu tena Kesho tena bado umedumbukia. Kumbe uko kwenye mashimo, lakini Yesu yuko, Yesu ambaye anaweza akakutoa kwenye hali hizo zote, akakuondoa. Na ndio maana kuna watu wengi wameingia hadi kwenye hali za uuaji kabisa. Kama mabinti wengi, vijana wengi siku hizi wameingia, wamekopo ni wauaji kabisa. Na wamekopo ni wauaji tena wakatili, yani ni halali ni afadhali ukakutana hata na simba huko, lakini sio kutana na binti. Wengi wameingia kwa sababu ya dhambi. Ndio yuko ameingia sasa, ameibiwa na akili zake, ameibiwa na fahamu zake, akaanza kufanya dhambi, amefanya na uzinzi, akapata mimba, anaona solution pekee. Na ulimwengu ulivyokuja umefanya kitu imekuwa kawaida, yani imenormalize. Kwa mtu anaona hata kufanya abortion ni kitu cha kawaida tu, anaona tu oh, iko wapi sasa, sijui miso sijui nini, wameenda kutoa mimba, wameenda kufanya nini. Kumbe ni Bwana anachukia machukizo, anachukia hayo Bwana mambo tunayoyafanya. Sasa tumepotea, na unajua kabisa umepotea, lakini usijitenge mbali na Bwana. Mungu anakuita hivyo hivyo ulivyo na uchafu wako na uuaji wako na dhambi zako, bado yeye anakuita. Anakuita, anahitaji akakutoe kwenye hilo shimo. Ni Yesu sawa sawa na kunyoshea mkono kwenye hilo shimo uliloko. Amenyosha mkono, ni wewe kunyosha mkono wako tena juu ili yeye akuvute. Ndio maana hata Simon Petro alivyokuwa anadumbukia kwenye maji akasema Yesu niokoe ninazama, Yesu akamuokoa. Kwa na wewe bado hujachelewa kusema Yesu niokoe kwenye hili gereza nililoko. Yesu anaenda kuvunja makufuli ya hilo gereza. Ukisema Yesu niokoe ninazama, Yesu anaenda anafungua magereza yaliyokuwa yamefungwa kwa ajili yako. Ataenda atakufukua huko makaburini waliko kuzika, atakufukua, atakutoa kwenye mashimo, anaenda kukutoa mahali popote ambapo ulikuwa umefichwa. Maana adui kazi yake ni kuchinja, kuharibu na kuua. Yohana 10 mstari wa 10 pale. Lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili wawe na uzima, tena waonao tele. Kwa hiyo Yesu anakuja ili tuwe na uzima. Uzima afya yako ya akili, ufahamu wako wote urudishwe, uwe ni mtu ambaye unafikiria vizuri, uwe ni mtu ambaye una reason vizuri. Kwa hiyo utajua kabisa kwamba Bwana ataenda kukupa uzima katika kila hali, uzima kwenye biashara zako, uzima kwenye elimu yako, uzima kwenye kila mahali unapoenenda, uzima kwenye familia yako, uzima kwenye ndoa yako, uzima kwenye mahusiano yako tu na Mungu. Anakupa uzima na uzima tena baadaye mbinguni. Lakini maisha unayoishi sana sasa ni maisha ambayo ni ya kwenye mashimo. Yeremia 2 mstari wa 21 anasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa na mzabibu mwitu machoni pangu? Kwa Mungu naye anajiuliza, huyu mtu mbona nilimpanda vizuri, amegeukaje amekopa ni kabamedi, amegeukaje amekuwa ni kabinti ambako akaeleweki? Kumbe Yesu leo anakuhitaji. Ukiangalia sio wewe unayefanya hayo mambo, lakini mwenyewe unajua na nafsini mwako unakiri kabisa, yani kuna nafsi kama kuna roho zinakusukuma, lakini suluhisho pekee ni Yesu tu pekee yake ndo anaweza kuokoa. Hakuna mtu mwingine anayeweza kutuokoa. Na Mathayo 23 mstari wa 24 akasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Kwa kuna namna ulikuwa ni mbegu njema, lakini adui kuna namna tu kalala, kuna namna ukasinzia, akaja akapanda mbegu zake magugu. Hayo magugu ndio yamekopo yamekutesa leo. Hayo magugu ndio yanayokuhuzunisha leo. Hayo magugu yamekopo ni msiba kwako. Yani wewe umekopo ni kama kituko. Na wewe mwenyewe yani umekopo ni kama gugu. Sasa unatembea ni kama hali. Wewe mwenyewe unatembea hali ya kuwa umekufa kufa. Lakini lipo tumaini kwa Bwana. Lipo tumaini kwa Bwana. Mathayo 11:21 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Pumziko pekee liko kwa Bwana. Hakuna la kwenye uzinzi, hakuna la kwenye ulevi, hakuna la kwenye kila aina ya uchafu wote ambao unaufanya saizi. Hakuna la, na asikwambie mtu, hakuna la utasema kwamba nitatafuta amani kwenye vitu ninavyovifanya. Utatafuta amani sijui ukienda baa ukikesha, utatafuta amani sijui ukiwa na mademu wangapi, utatafuta amani sijui ukiwa na wababa sijui madanga wangapi huko. Hakuna amani hiyo. Amani pekee iko kwa Yesu Kristo. Ndiko amani pekee iliko. Amani pekee iliko kwa Yesu. Amani pekee iko kwa Yesu. Mimi nilikuwa nasoma, nitatoa ushuhuda kidogo kifupi. Nilikuwa nasoma, nimesoma UDSM Mlimani pale. Lakini kabla hata yani mwaka wangu wa kwanza tu nikaa tayari nimepotea. Na nimepotea, the moment napotea nilijua na nikawa naelewa kabisa, lakini yani ndio nimeelewa. Yani unajua adui anapanda mbegu lakini hujui kabisa umepotea. Nikawa naona kuna changes ambazo zilikuja yani kwa haraka, nikaa ni mtu ambaye yani ni mtu hivyo sana. Afu sasa kuna ile watu wanasema makundi sijui, nilikuwa sina kundi, nilikuwa sina mtu yoyote labda kuniongoza. Nikaa ni mtu wa pombe, mtu wa nini, mtu yani ambaye sieleweki, Yani kama mtu kazinzi zinzi hivi, umeona? Lakini kwa sababu gani? Nikawa ni mtu ambaye nimeibiwa. Lakini huko kuibiwa hakukuanza kwamba eti kwa dakika moja nikaibiwa pap. Kumbe kuna mbegu ambazo adui alipanda, mbegu ambazo adui alizopanda. Kwa kuna namna ambayo baada ya hapo nikaanza sasa ndio hivyo vitu. Kwa kuna ile tu nafikiria okay, dukani wanasemaga tu kuna konyagi, wanasemaga sijui kuna varu, wanasema kuna wine, sijui kuna bia. Okay, ngoja nikajaribishe. Maisha si ndo haya haya bwana, maisha ule la hapa hapa, maisha jipe la mwenyewe. Ndivyo nilivyoanza. Okay, kuna sigara, okay, kuna bangi, okay. Yani vyote hivyo vikaa vinaenda. Kwa nikaa naishi maisha hayo. Sikumaliza hata chuo huko, nikaa nimedisco mwaka mmoja tu, nikaa nimedisco, nikarudi nyumbani. Nyumbani nikaa nimefukuzwa kwa sababu unajua mimi ni mtoto wa kwanza nyumbani kwetu. Kwa wazazi ile nimwambia bwana mimi sitaki tena kuendelea na shule kwa sababu najua nimesha disco na vitu kama hivyo. Sitaki kuendelea na chuo, kwa ananishangaa. Yaani kwa nini? Na ni mtoto ambaye nilikuwa naendelea vizuri shuleni, nilikuwa niko vizuri. Yaani hivyo sijui primary, secondary, advance, nimeenda jeshi, nimerudi. Nilikuwa naendelea vizuri tu. Ni mtoto ambaye yule pale yani ukisema Felista mtoto yule kweli Felista, kuna watu wawili watatu wanaweza akasema bwana tunataka usome uwe mtu kama fulani. Bwana nenda kaongee na mtoto wa mtu fulani namna hiyo. Lakini ilivyokuja tu kibao kiligeuka, yani ni kama ile mbele geuka nyuma twende hivyo. Kwa hiyo nikabaki niko katika hali hiyo. Nilikuwa siingii madarasani, sifuatili vipindi vyovyote vile. Na najua kabisa nafsini mwangu kila siku kunaumia, nikaa nakosa amani kila siku. Kwa hiyo ninavyozidi kukosa amani ndivyo ninavyozidi kunywa pombe za kutosha. Ninavyozidi kukosa amani ndivyo ninavyozidi kutumia mapombe makali hayo. Yaani nikopo nikikaa nikopo pale Magufuli Hostel, waliosoma UDSM wanapafahamu Magufuli mawasiliano pale ile block B pale kule juu kabisa. Nikopo nikikaa kule naweza kila siku lazima ninywe pombe kali 3 2. Kulikuwa kuna machupa yamejaa, mapisi ya sigara yamejaa. Lakini hivyo yani ndio nahisi labda ndo amani yangu. Kwa hiyo yani ni leo ni leo. Sasa lakini naweza nikalewa sasa vile ninavyolia, yani nalia kwamba mbona nimepotea, yani najitafuta. Kuna siku moja nimesimama kabisa juu pale nataka kujirusha kutoka pale juu kabisa. Yani sijui ni, na nimerekodi voice note kabisa kwenye simu kwamba yani mama mimi mnisamee, baba mnisamee, mimi sijui kama hata ni mimi naifanya. Mbona mimi nimepotea, mimi Felista huyu mlinilea vizuri. Yani imekuwaje nimekuwa katika hali hii? Kwa nikaa nimepotea kinamna hiyo. Ninavyotaka kufanya mambo, yani sijui tu nini kinarudisha nyuma, na baki nalia na kuwa na msongo wa mawazo. Basi siku nyingine zitaendelea mbele, naendelea tu kuishi, lakini niko katika hali mbaya. Kwa nimerudi nyumbani ndo nikaa nimefukuzwa hivyo, nikakaa mwaka mmoja nyumbani. Bado lakini sijapata tumaini, na nimekaa mwaka mmoja nyumbani, nikaa nakaa kwa baba mkubwa wangu. Kwa nikaa, lakini bado levi naendelea, nini naendelea, yani naendelea, yani bangi inaendelea, kwa sababu ilikuwa yani ndio lifestyle niliyokuwa naishi nyuma. Kwa hiyo bado yani sijapata ule ukombozi, lakini bado najitafuta yani ile pale, lakini bado sijapata furaha. Baada ya mwaka mmoja nikawa wazazi, tunajua huruma, wazazi wanatupenda namna kama Mungu ambavyo hajai kutuacha. Kwa nikaa nimerudishwa tena, nikaenda kusoma chuo cha Mbeya University of Science and Technology Mosi hapo. Kwa na penyewe pale nikaanza mwaka wa kwanza, nikasema ni Mungu naomba nianze na wewe. Mwaka wa kwanza nikaendelea vizuri kabisa na GPA zinasoma vizuri. Nikawa na siara kabisa, nikasema ili niwe na siara hapa sitaki. Yani najitafuta, yani hapa sitaki nianguke. Mwaka wa pili, wa pili akaanza tena maruerue, wa pili mwishoni sijafanya sijui ni ndio nikaanza tena hapo maruerue. Nikaa naondoka na kunywa pombe huko, nikisha kunywa naenda sasa naenda mbali kule Matema, watu wanaofahamu Mbeya wanakujua Matema, Maziwa Nyasa, kuna maporomoko, kuna milima fulani kule, kuna maporomoko, kuna nini. Naweza nikapotelea kule, nataka kujua, wazazi wanapiga simu, watu wananisaidia, naambia bwana mimi na shida yangu hii na hii, wanapiga simu nyumbani, wanatuma nauli, narudi nyumbani. Mara tatu zote imetokea nimeenda huko huko, lakini mara ya mwisho nikaa nimejikana kabisa, ndo nilipotea, nikaa nimeondoka nyumbani hapo, ndo nikaacha na chuo kabisa. Kwa ikawa yani nimekaa sasa kwa muda mrefu sasa hapo nyumbani, wananitafuta wajui niko wapi. Wanakuja kupigiwa simu baada ya kama miezi 8 kupita, ndo wanapigiwa simu kwa kituo cha polisi, mnamtafuta mtoto wenu fulani. Wanampigia sasa babangu mzazi, hey, hello, tunaongea na Joseph Nyaluke, ndio. Sisi mimi ni sijui kamanda polisi, mtoto wenu yuko huko kituo cha polisi, amekamatwa kwa kosa hili na hili na hili, yuko mahabusu huko.
Ndio baba anasema huyu mtoto mbona tunamtafuta muda mrefu. Umeona? Kwa ndio hivyo nikaa nimekamatwa hapo, nikopo ndo niko mahabusu. Lakini bado nikaa niko kwenye hali ile ya ufungwa. Bado nikaa ni baada ya kutoka nikarudishwa nyumbani, lakini bado niko hali ya ufungwa, bado nikaa ndo nikaa ndo kichaa. Baadaye nikaja nikaa kichaa. Baada ya kichaa nikaa nimeondoka tena, nikaa nimeenda huko mbali tena huko boda, mitaa Kyela kule. Kule sasa ndiko ambako Mungu aliamua kunikomboa. Kule Mungu ambako aliamua kunikomboa. Yaani ambapo mimi nilikuwa nimekata tamaa. Mimi nilikuwa najiona ni mtu wa kufa. Nikaa naona mbona nimejaribisha kila namna. Hata makanisani nimeenda, mbona sijapata tumaini. Kwa hiyo nikaa nimekata tamaa. Mahali ambapo nikaa nimekata tamaa, Mungu ndo akawa ametokea. That day nilikuwa niko bar, tuko na wahudumu. Yaani siku muda unavyozidi kwenda ndivyo nazidi kuwa kichaa. Muda unavyozidi kwenda ndivyo nazidi kuchanganyikiwa, nazidi kuchanganyikiwa, naongea mambo ya ajabu, naongea mambo ya ajabu. Baadaye wenyewe wahudumu wa baa wakasema hapana, hii hali sio ya kawaida, tumpeleke tu kanisani. Ndio kunichukua kunipeleka kanisani. Walivyonipeleka kanisani nikaombewa, nikakaa kule kanisani, bado nikaa katika hali ya ukichaa ule ule. Nikaombewa, nikaombewa, nikaombewa mpaka baadaye nakuja kupona sasa, ndio nikapata fahamu zangu. Umeona? Kwa hivyo ndivyo ilivyo kwamba nimetoa ushuhuda huu kwamba nikwambie kwamba watu wengi wanatembea lakini katika hali ya kufa, katika hali ya kuwa kwenye vifungo, kwenye mateso. Lakini sasa angalia miaka mingapi? Miaka 5 yote nimetembea nayo, nahangaika, nahangaika. Na najua mimi ni kidogo tu yaliyonipata. Kuna watu ambao wamewapata mambo makubwa ambao hayastahili hata kuyasema. Mtu akikusimulia unalia kabisa kwa ajili yake. Nimetoa tu ni ushuhuda mdogo tu hivi kwamba we mwenyewe umepotea na unajua njia zako kwamba umepotea, lakini huko uliko utapotea. Yesu anakuita leo, anahitaji huu mzigo ulionao, anakuita vile ulivyo, anakuita na vile ulivyo, lakini Bwana ataenda kukukomboa kwa sababu yeye anasema anaenda kuisha, anaenda kurejesha vyote vya kwako vilivyopotea. Tukisoma kitabu cha Ezekiel 37, kitabu cha Ezekiel 37, Ezekiel 37, ule mstari wa kwanza anasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho. Bwana akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mifupa mikavu sana. Kwa kumbe kuna watu wanaotembea lakini ni mifupa mikavu. Kuna watu tunatembea lakini kumbe ni mifupa mikavu, yani tumekauka. Mtu anatembea anafanya na uzinzi, anaenda na huko anafanya na hivi na hivi, kumbe ni mifupa mikavu, amekauka. Nafsini mwake anajua kabisa amekauka, hana tumaini, hana furaha, hana amani. Ye kila siku ni msongo wa mawazo, anafikiria tu kujiua, amechoka na maisha, anaona maisha anayoishi hamna. Yani amezaa na huyu mwanaume, huyu mwanaume amemwacha, amezaa na mwingine amemwacha, na mwingine amemwacha. Yani mtu amekupa hana amani, amekuwa ni mtu wa kukataliwa. Anaweza kaa na boyfriend saizi akamkataa, na mahusiano saizi akamkataa, wazazi wamemkataa, ndugu wamemchoka, rafiki wamemchoka, yani watu wa karibu wote wanakuchoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui ameshapanda ile mbegu ya yeye kujikataa, na adui akishapanda mbegu ile ya wewe kujikataa, utakachojifikiria tu na wewe utajiona huna thamani, unajifikiria tu ni kujua, lakini kumbe Bwana anakuita leo ili akupe uzima wa milele. Maana adui kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua, ndio hizo kazi zake. Akiharibu anaua, yani anakuharibia maisha. Akikuharibia maisha ataanza kukupa mindset za kwamba wewe hufai, yani kwa haya yote uliyofanya hufai duniani, haufai kuishi. Ona ulivyo muuaji, umetoa mimba ngapi? Mimba ngapi unatoa? Umetoa, umeua wangapi? Wewe ungeuliwaje? Umeua watu wangapi? Na wewe unatakiwa ufe. Umefanya sijui, umesababisha watoto wangapi sijui wamepotea. Kwa anakupa zile mindset ya kwamba wewe hufai, lakini kumbe Mungu anakuita, anatumaini kwako, ameweka tumaini kwako. Mungu anakutaka jinsi hivyo hivyo ulivyo. Anasema, akaniambia toa unabii, mstari wa 4, Yeremia 37, akaniambia toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunikiza ngozi katika pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa hivyo ulivyo mfupa mkavu, Bwana anakuita, anasema anaenda kutia pumzi leo ndani yako, anaenda kutia nyama tena, anaenda kutia mishipa ndani, unaenda kuwa hai, na anakupa na roho yake, atakutilia na pumzi, unaenda kuishi. Hautabaki kuwa hivyo hivyo ulivyo, hautabaki katika hali ya kukataliwa, hautabaki katika hali ya kujichukia na kutaka kufa. Mambo yote anaenda kuisha, mambo yote anaenda kufariki, ambao walikuwa wamekusingizia, ambao ulikuwa unataka kufa, ambao ulikuwa unataka kujua, yanaenda kuisha kwa sababu Bwana amesema anaenda kukupa afya njema. Yaani baada ya kutoka hapo kule kweli, mimi baada ya kuokoka Baada nimeombea nimepona, nilivyoendelea naendelea nazidi kumtafuta Bwana, ndipo Bwana akazidi kufungua njia, Bwana akazidi kufanya njia. Nikaona lile tumaini la Bwana, nikaona ule upendo wa Bwana. Kwa ninatembea nasema Yesu ni Bwana, ni kwa sababu natamani hata watu wengine ambao wako kwenye mashimo, ambao wanapitia kwenye hali ambazo za kujikataa, hali ambazo wanaona kabisa mbona nafanya vitu hivi sio mimi, natamani wakombolewe, kwa sababu najua nimepita huko, naelewa madhara ambayo unapata. Nilikuwa naweza nikaa niko baa nimejaza hapa mabia, nimekunywa hata 10 hata ngapi hata 20, lakini bado nikikaa huko nafsini ninalia. Nikijitenga tu na wenzangu hapo, tumetoka tumegonga na cheers, nikijitenga mbali nao ninalia, ninalia, ninalia. Usiku nilikuwa sitamani ufike, kwa sababu nilikuwa napata tu mandoto ya kudumbukia kwenye shimo, mandoto ya yani kila ndoto za mateso. Kwa sababu gani? Adui ananigaragaza, yani niko kwenye kifungo, nikopo siko na huru. Lakini tangu nimempokea huyu Yesu, tangu Yesu amebadilisha maisha yangu, amebadilisha hatia zangu zote, yani nimefutiwa kila kitu nilichokuwa nadaiwa, yani kabisa kabisa. Kumbe hata wewe Yesu anakuita jinsi hivyo hivyo ulivyo. Anahitaji akukomboe. Ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu mwenye upendo. Anaenda kwa Mungu anaenda kukusaidia, anaenda kufanya jambo jipya tena. Ukiendelea Ezekiel 37 mstari huu wa 12 anasema, basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafufunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeeni katika nchi yenu, nanyi mtajua kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, sema Bwana. Kwa Bwana ataenda kutia roho yake, anaenda kukupa uzima, anaenda kukupa furaha, anaenda kukupa amani, anaenda kukupa vyote ambavyo ulienda kuvipoteza, ulivyovipoteza miaka yako yote, anaenda kukurejeshea. Anaenda kukurejeshea kwa sababu Bwana amesema anaenda kukupa, atakufufua kwenye makaburi uliofichwa, kwenye magereza uliofungiwa, anaenda kukufungua. Ni wewe tu kukubali kwamba Yesu anaenda kukufungua. Ni wewe kukubali kwamba Yesu anaenda kufanya jambo jipya. Maana anasema ninaenda kufanya jambo jipya na mtaliona sasa litachipuka. Wala msiyatafakari mambo ya zamani, wala msiyakumbuke mambo ya zamani. Ni Isaya 43 mstari wa 18 anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama nitatenda jambo jipya sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mwana, kwa anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza. Ndio mambo ya kwanza ulikopo ni mchafu. Ndio mambo ya kwanza wewe ulikopo ni mtu ambaye hufai. Ndio mambo ya kwanza ulikopo kabisa haustahili hata kuitwa mtoto wake, haustahili hata kuitwa mwana wake. Mambo ya kwanza yalikopo yani kabisa kabisa umejichoka kabisa. Mambo ya kwanza yalikopo yanakuweka wewe ni hali kabisa ya kutupwa, hali ya uchafu, hali ya kopo, yani ni mchafu na kabisa, yani haustahili hata mtu sifa zako mtu kuzieleza kwamba ulikopo ni muuaji, ulikopo ni mchawi, ulikuwa ni mganga, ulikopo ni mzinzi, ulikuwa ni bamedi, ulikopo ni nani, ni mdangaji, ulikopo ni mzinzi, ulikopo ni mtu ambaye ni mbakaji, ni mtu ambaye ulikuwa ni shoga. Mambo yako ya kwanza yote usiyatafakari, yameshakwisha kupita. Na Bwana atenda kuwafumba midomo watu wote ambao walikuwa wanakusema wewe mabaya. Anaenda kuwafumba midomo watu wote ambao walikuwa wanakusema wewe mabaya. Ndivyo ilivyo Bwana anaenda kufanya mambo ya ajabu ambayo hujawahi kuyafikiria. Anaenda kubadilisha historia yake. Kule ulikokuwa unaitwa wewe ni muuaji, ulikokuwa unaitwa wewe ni kazinzi, ulikokuwa unaitwa wewe ni malaya, ulikokuwa unaitwa wewe ni mwizi, ulikokuwa unaitwa wewe ni mchawi, ulikokuwa unaitwa wewe ni mchafu, lakini Bwana anaenda kubadilisha, anakupa majina mapya, anakuita wewe ni mpendwa, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye haki. Anaenda kukupa majina mazuri, anaenda kukupa majina yenye haki, majina ya heshima. Ndivyo Bwana anavyotaka kufanya jambo jipya ambalo hilo ni sasa. Anaenda analisafisha na jina lako, anabadilisha na historia yako yote anabadilisha. Yaani nilivyotoka baada ya kutoka ya kuokoka sasa, nilikuwa najuta na fahamu zangu ndo zimerudi. Nilikuwa najuta, Bwana, kweli mimi nimepita zile hali zote. Hivi ni mimi huyu Felista? Naijutia ile historia yangu ya nyuma. Nilikuwa nalia, naomba Mungu, Mungu naomba badilisha historia yangu. Mungu naomba badilisha, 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 badilisha. Ili jina langu ilifuta, yani litakase kabisa, yani lifute midomoni mwa watu lisitoke. Midomoni nilikuwa nachukia hata tu ndugu kwa sababu ya matatizo, uko na ndugu anakuja kukuona.
Yaani nilikuwa naona na wenyewe ni wabaya, wanakuja kuniangalia, wanakuja kunisema hawa ndugu. Nilikuwa najichukia mwenyewe, yani nachukia kabisa, lakini Bwana alikuja na tumaini jipya. Sasa hizi hamna mtu anayesema, kila mtu wakiniona tu wanabaki kusema hakika ni Bwana, hakika ni Ebeneza. Kwa watu acha tu, watasema sisi tuna magari, watasema sisi tuna farasi, lakini sisi tutabaki tunalitia jina la Bwana. Kwa kumbe jina la Bwana ndilo linaloweza. Magari hayatakuokoa, vile ulivyo elimu yako haitakuokoa, sijui kanyumba uliko nako hakatakuokoa, elimu ulio nayo haitakuokoa, mume uliye naye hatakuokoa, mafanikio yako hayatakuokoa, lakini jina la Bwana tu ndilo litakalokuokoa. Fedha unazozitafuta sasa, ni bora kutafuta pesa, hazitakuokoa. Kitakachokusaidia ni jina la Bwana tu litakalokutoa kwenye mahali ulipoficha. Nitaenda kuomba kwa ajili ya mtu mmoja. Nitaenda kuomba kwa ajili ya nafsi moja ambayo imesikia neno la Bwana, ambayo inatamani kweli kurudi mbele za Bwana, ambayo ina akili kabisa kweli nafsini mwake kulikopo kabisa kumepotea na inahitaji kurudi. Ninaenda kuomba kwa ajili ya kurejesha nafsi yake sasa. Bwana akafanye urejesho, Bwana akapulize pumzi tena ya uhai. Damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Jina lako Jehova Shama, jina lako mtakatifu. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu Alfa na Omega, wewe ni Mungu unayeweza Jehova Shama, unaweza kurejesha Bwana, unaweza kufungua watu kwenye vifungo, unaweza kurejesha Jehova Shama, unaweza kubadilisha hata historia za watu. Wewe uliyebadilisha historia ya Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli, ukambadilisha akaitwa Paulo. Wewe uliyebadilisha hata historia ya yule kahaba aliyekuwa anaitwa Rahabu, ukambadilisha ukampa na nchi ya ahadi. Wewe uliyebadilisha historia za watu wengi Jehova, tumekuona tunasema wewe ni Bwana, tumekuona tunasema wewe ni Bwana. Bwana tunaimba Bwana ukabadilisha historia ya mtu Jehova, badilisha historia ya huyu dada, badilisha historia ya huyu mama, badilisha historia ya huyu kijana, badilisha historia ya huyu binti. Bwana ana haja na wewe. Bwana amejitafuta muda mrefu, lakini wewe leo kawe ngome yake, lakini wewe leo kawe msaada wake Bwana, maana wewe ni ngome yetu Jehova, maana wewe ni msaada wetu Jehova. Nenda kamsaidia mfalme wa amani. Damu yako Jehova Shama, damu yako mfalme wa vita ikamkomboe sasa Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatuma malaika zako wa moto, ninatuma nguvu zako Jehova Shama, ninatuma majeshi yako Jehova Shama, yakamtoe kwenye vifungo vyake, yakamtoe kwenye matatizo yake, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza uhuru, ninatangaza kupona, ninatangaza kukombolewa. Kuanzia leo hii hatafungwa tena, hatatembea kwenye mashimo. Ninamkomboa kwenye mashimo, ninamkomboa kwenye magereza, ninamkomboa kwenye maporomoko, ninamkomboa kwenye mabonde, kwa jina la Yesu Kristo. Atakusikia wewe Jehova Shama, atakuwa ni mtoto wake, maana Bwana unasema kondoo wako wanaisikia sauti yako. Bwana ameenda kuisikia sauti yako. Nenda kafanye Bwana, nenda kamfanye kondoo wako mpya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Nikiomba nikiamini unaweza mambo yote. Napulizia pumzi ya uhai, mifupa mikavu ikapate kuwa hai tena, ikapate nyama tena, ikapate mishipa tena, ikapate kuja ya kuwa wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo nikiomba nikiamini unaweza mambo yote Bwana. Amen. Amen. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Kwa wewe unayetaka kuokoka, utafuatisha sala hii, utafuatisha sala hii, utafuatisha sala hii, utasema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Unataja jina lako. Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Taja jina lako. Nimetubu leo dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde, shetani asinishinde, niulisi uzima wa milele. Nimeokoka leo Bwana, ya kale yamepita, sasa amekuwa mapya. Asante mfalme wa amani kwa kuwa umenikomboa. Asante Yesu Kristo kwa kuwa umeniokoa. Asante Yesu Kristo kwa kuwa umenifanya mpya. Nimezaliwa upya tena leo kwa Roho wako. Amen. Ubarikiwe sana mpendwa kwa kunisikiliza. Ubarikiwe sana uliokuwa unanisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni ushuhuda tosha mbele za Bwana. Ninakutukuza na mtukuza Mungu aliyekuumba. Ninasema ubarikiwe sana. Karibu naendelea sana kutufuatilia huduma hii ya Trumpet Call Ministry. Karibu sana. Namba zetu za simu ni 0769 855 541. Kwa mashauri, kwa maombi na ushauri wowote ule, karibu sana. Ubarikiwe.